Karibu katika maswali na majibu katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Nataka kushughulikia swali lifuatalo la dondoo. Unayafanya makubwa bure mwenzangu. Unafahamu vizuri kuwa hiyo si huruka yangu. Sasa mimi nina haja gani kuuvunja muji? Eleza muktadha wa dondoo hili. Alama 4. Kama kawaida, kuna vigezo vinne lazima uzingatie unapojibu dondoo. Kwanza, nani anayezungumza, anamrejelea nani, ako wapi na sababu. Msemaji wa maneno haya ni Sara akimwambia Yona bwanake walikuwa nyumbani kwao. Ni baada ya Sara kumweleza Yona kuhusu majukumu aliyowatimizia Neema kama mwanao, hata kumpa pesa babake, pesa ambazo babake alizitumia kuenda kukaa na wazee wenzake. Bainisha toni ya msemaji. Toni ya kwanza ni toni ya masikitiko. Unayafanya makubwa bure mwenzangu. Kwa hivyo anasikitika. Toni ya kunyenyekea. Sasa mimi nina haja gani kuuvunja mji? Kwa hivyo unataja kisha unatolea mfano. Msemaji amepitia dhiki mbalimbali katika jamii yake. Tambua dhiki alizopitia. Tumesema msemaji ni Sara. Sara amepitia kuna kukejeliwa, kuchekwa na hata kusemwa na wanajamii. Unakumbuka vyema jinsi wanajamii walivyomsema wakamcheka kwa sababu ya kukosa mtoto. Baada ya kupata mtoto tena akajaliwa kupata watoto wasichana peke yao, wakasema na wakamsimanga. Kwa hivyo kukejeliwa na kuchekwa ni shida moja ambayo Sara aliweza kupitia. Kuna kukosa watoto. Sara alikosa watoto, hilo ni changamoto ambayo ilimkumba. Kulaumiwa kwa kukosa mtoto wa kiume. Alipojaliwa kupata watoto watatu wasichana, sasa ikawa shida tena ni kwamba hana mtoto wa kiume. Masengenyo ndio hayo. Kupigwa na mumewe. Kumbuka mumewe alimpiga hata kumsababishia maradhi ambayo yanamsumbua sasa hivi. Kushikwa na ugonjwa. Sasa ana maradhi ambayo yalisababishwa na kupigwa na mumewe. Umaskini pia ni tatizo ambalo lilimkumba Sara. Kwa hivyo alama ni 4. Onyesha namna maudhui ya mgogoro yanavyojitokeza katika tamthilia nzima ya Bembea ya Maisha. Kuna mgogoro wa kitamaduni kati ya kizazi cha leo na kizazi cha jana kinachoshikilia imani zilizopitwa na wakati. Kwa mfano, Asna anamuona babake angali kijana na ana uwezo wa kutekeleza majukumu ya nyumbani kama vile kuteka maji kisimani. Kwa hivyo kuna mgogoro wa kitamaduni. Asna anapomuona babake kwamba anaweza kufanya kazi hizo, utamaduni wa mzee unamwambia hafai kufanya kazi kama hizo. Kwa hivyo kuna mgogoro hapo. Utamaduni unazua mgogoro kati ya Asna na Sara. Kulingana na Sara, utamaduni wa jamii unamtaka kila msichana aliyebaleghe aozwe. Asna anapinga utamaduni huo na kudai kuwa hilo ni jambo lililopitwa na wakati. Mgogoro unajitokeza baina ya mawazo ya Punju kuhusu mila zinazowakataza wazazi kulala nyumbani kwa wakwe na mawazo ya Neema. Asna na Pera. Neema anapinga mawazo hayo na kusema kuwa mila hizo hazina thamani, Wala nafasi tena katika dunia ya sasa. Kuna migogoro pia ambayo inazuka katika asasi ya ndoa. Ndoa ya Sara na Yona ni yenye migogoro mingi. Yona anasababisha mgogoro baina yake na Sara kwa kumchapa na kumkosea hadhi Sara kwa kukosa mtoto wa kiume. Mgogoro huu unasababisha Sara kupatwa na maradhi ya moyo na kumfanya mwanawe Asna kuona ndoa kama doa. Ndoa ya Punju na Neema ina mvutano kuhusu suala la matumizi ya pesa na suala la malezi ya mtoto wao Lemi. Punju ana msimamo wake kuhusu majukumu yake kwa familia yake na kusema gharama ya matibabu ya mamake Neema sio jukumu lake. Mamake Neema sio jukumu lake. Neema anahisi kuwa Punju anaweza kumsaidia katika matibabu ya mama yake. Wawili hao wanavutana kuhusu suala hilo. Wazo la Punju linamfanya kumuona kama mkono birika na asiyetaka kuwasaidia. Kwa hivyo kuna mgogoro hapo ambapo Neema anataka Punju asaidie matibabu ya mama yake Neema, na sasa Neema yeye anaona kwamba Punju bwanake ana mkono birika, ni mchoyo. Kwa hivyo mgogoro unatokea hapo. Neema na Punju wanavutana vilevile kuhusu suala la kumpeleka Lemi kwenda kucheza na kuogelea na wenzake. Neema anamsihi bwanake Punju ampeleke Lemi kujivinjari, lakini Punju anasema kuwa hawezi kwenda huko badala ya kwenda kutafuta riziki. Kwa hivyo wanasozana na mgogoro unatokea hapo. Kuna mgogoro baina ya Punju na Neema vilevile. Punju anasema kuwa Neema anapenda kukana na lazima apishe jambo ambalo litamfanya kuonekana mbwa kasoro mkia. Kuna mgogoro baina ya wanajamii na familia ya Yona. Mvutano unazuka wakati ndoa ya Yona na Sara inakosa kujaliwa na watoto. Wanajamii wanamwambia Yona aende akaoe bibi mwingine apate kumzalia. Kwa hivyo tunaona mgogoro baina ya wanajamii. Wanajamii vile vile wanaikejeli na kuisuta ndoa hii na kumuita Yona mgumba au gumba na Sara kuitwa tasa. Hata wanapopata watoto wa kisichana bado jamii inawasuta kwa kukosa mtoto wa kiume. Sasa kichwa hicho kisisunguke. Sasa kichwa hicho kisisunguke, kikae pale pale ndio ujue ni kichwa. Kichwa kazi yake kuzunguka. Lipi lisilozungusha kichwa? Kutafuta lisilokizungusha kichwa ni kama kuwinda hewa, kutaka kufumbata kwenye konzi. Changanua mtindo wa dondoo hili. Kuna takriri, neno kichwa limerudiwa. Neno kichwa limerudiwa, hiyo inaitwa takriri. Kuna swali la balagha, sasa kichwa hicho kisisunguke, swali la balagha. Tashbihi, kutafuta lisilokizungusha kichwa ni kama kuwinda hewa katika kufumbata kwenye konzi. Kwa hivyo unataja mtindo kisha unatoa mfano jinsi umeona. Kupitia kwake Sara tunapata umuhimu wa uvumilivu katika ndoa. Sara anavumilia ndoa yake japo anateswa na kudhulumiwa na bwanake Yona. Sara anaendeleza maudhui ya ndoa. Sara anaolewa na Yona katika ndoa iliyosheheni panda shuka nyingi ikiwemo kukosa mtoto wa kiume.
Vilevile Sara anakuza wahusika wengine kama vile Yona. Sara anamkuza Yona kama mhusika katili. Yona anampiga Sara kila mara. Sara pia anaendeleza ploti katika Bembea ya Maisha. Kupitia kwake Sara tunaelewa kuhusu hospitali za mjini na huduma nzuri za huko. Sara pia anaendeleza ufahafu wa anwani Bembea ya Maisha. Kama wahusika wengine, Sara ana pembea zake za maisha. Sara anakumbwa na utasa kwa muda mrefu na hatimaye anajaliwa na mabinti watatu. Anachimusa dhamira ya mwandishi. Mwandishi alidhamiria kuonyesha dhiki wanazopitia wanawake katika ndoa. Sara anapitia matatizo mengi katika ndoa yake ikiwemo kukosa watoto wa kiume. Asasi za ndoa. Asasi ya ndoa inakumbwa na changamoto nyingi katika maisha. Thibitisha kwa kurejelea tamthilia nzima ya Bembea ya Maisha. Ukosefu wa mawasiliano katika ndoa. Kuna ukosefu wa mawasiliano baina ya Punju na Neema. Hali hii inasababisha migogoro miongoni mwao. Ukosefu wa mawasiliano ni tatizo, ni changamoto inayoikumba ndoa za kisasa. Mapigo katika ndoa. Maradhi ya Sara yanasababishwa na fumai katika ndoa. Mapigo na matusi ya Yona ndiyo yalimsababishia maradhi Sara. Madeni. Punju anaficha huzuni kwa kuonyesha muonekano mzuri wa nje licha ya kuwa ana madeni chungu nzima. Kwa hivyo madeni. Kukosa watoto. Sara na Yona wanakumbwa na tasa na ugumba kwa muda mrefu kabla ya kujaliwa na watoto, hali ambayo inaendelea kuwa ngumu kwani hawajaliwi tena mtoto wa kiume, kinyume na matarajio ya jamii ya Kiafrika. Dhuluma kwa wanawake katika ndoa. Sara anadhulumiwa na Yona kwa kukosa mtoto wa mvulana. Anapigwa na hatimaye anapata maradhi ya moyo. Mila potofu. Licha ya Sara kuwa mgonjwa, mumewe Bwana Yona anamtegemea katika majukumu ya unyumba kama vile mapishi. Yona hajihusishi na unyumba kwa sababu ya mitazamo ya kijamii, utamaduni. Kumbuka kwamba Sara ni mgonjwa, lakini Yona anakuja na kumuuliza kwani hii nyumba haiwaki moshi? Na Sara anamwambia kwamba hii si kawaida yangu, si kwa sababu nimependa, ni ugonjwa. Inaonekana kwamba jamii hiyo haikuruhusu mwanaume kuingia katika meko ili kutengeneza chakula. Kwa hivyo hizo ni mila potofu ambazo zimepitwa na wakati. Neema anapitia changamoto katika ndoa yake kwa sababu ya utamaduni pia. Mama yake Neema anashindwa kulala kwa Neema kwa sababu ya mila na desturi. Mumewe Neema anashikilia kwamba mama mkwe hawezi lala kwake. Nini kinyume na matarajio ya Neema. Hali hii inachangia kutoelewana. Wanajamii kuingilia ndoa ni changamoto inayo wanajamii kuingilia ndoa. Wanajamii waliingilia ndoa ya baina ya Yona na Sara. Wanamshauri Yona atafute mtoto wa kiume kutoka nje au atafute mke wa pili. Kwa hivyo huo ni muingilio wa ndoa za watu.